Safari za Dar to Morogoro SGR, safari haitozidi dakika 90. Shirika la Reli Tanzania TRC limewahakikishia Watanzania kwamba safari za treni ya umeme zitapoanza rasmi mwezi Julai mwaka huu, abiria watatumia dakika 90 tu kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo treni hiyo imetumia chini ya saa 2 kutoka Dar hadi Morogoro, tofauti na safari ya kwanza ya majaribio ambapo ilitumia saa 2. Mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mbaruki amesema safari hii tumetumia muda chini ya masaa 2 kila siku tunavyoendelea kufanya majaribio ya miundombinu kwa lengo la kuangalia mifumo ya umeme na ufanisi wa uendeshaji wa umeme. Niwahakikishie Watanzania kwamba tutatumia muda ule ule tulioahidi kwa dakika 90 tu kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro. Majaribio kutoka jijini Dar es Salaam hadi Dodoma yatafanyika hivi karibuni kwa sababu kipande cha Morogoro Makutupora tunaendelea kuweka mifumo ya umeme sawa sawa. Kwa upande wake, mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa amehakikishia kamati ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, ambapo walikuwa sehemu ya safari hiyo pamoja na wananchi wote, kuwa kabla ya mwezi Julai bei za treni hiyo zitakuwa zimeshatangazwa kwa kuwa wao TRC wanashamaliza kuziandaa na wamewapa LATRA ili wamalizie paliposalia. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye shirika la reli Tanzania TRC limewahakikishia Watanzania kwamba safari za treni ya umeme zitakapoanza rasmi mwezi Julai mwaka huu, abiria watatumia dakika 90 tu kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo leo hii treni hiyo imetumia chini ya saa 2 kutoka Dar hadi Morogoro, tofauti na safari ya kwanza ya majaribio ambayo ilitumia saa 2. Hatimaye miaka 30 jela kwa kumlawiti mke wake. Mwanaume mkazi wa Kitelewasi mkoani Iringa aitwaye Dickson Mbwiru mwenye umri wa miaka 42 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mke wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Bukumbi amesema mtuhumiwa huyo alikuwa akimfanyia mke wake kitendo hicho kama sehemu ya adhabu pale anapomkosea. Kwa mujibu wa maelezo ya mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 32 ambaye jina lake linahifadhiwa, alikiri ni kweli mumewe alikuwa alimfanyia kitendo hicho kila alipokuwa amekosea, hali ambayo alimpelekea kusababisha sehemu za siri kuharibika vibaya. Katika hukumu nyingine, watu wengine wawili, Heri Lutumo mwenye umri wa miaka 25 wa Mangali wilaya Mufindi na Matayo Kitosi mwenye umri wa miaka 34 wa Isele wilayani Kilolo mkoani Iringa wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka watoto wenye umri chini ya miaka 8 ambapo walikuwa wakisoma darasa la pili. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye mwanaume mkazi wa Kitelewasi mkoani Iringa aitwaye Dickson Mbwiru mwenye umri wa miaka 42 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mke wake.